Is dangerous. Push! Keep pushing! Dude, follow it! What is it?
In this video tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa na CCTV camera. Ebana, kama ndo mara kwanza kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Jiandae. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya Facebook inajulikana kwa jina la Best Sims. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo mwanaye alikuwa anachezea remote, mara ghafla akaona mambo ya ajabu yanaanza kutokea, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kumrekodi.
When no one takes your fun seriously.
Ukiangalia vizuri, unaona remote ile ilikuwa imevutwa na kiumbe ambacho kilikuwa hakionekani kwenye kamera. Umesikia sauti hiyo? Ukisikiliza vizuri unasikia kuna sauti ambayo ilisema come play. Ni muda kidogo baada ya remote ile kuvutwa kutoka kwa mtoto. Ukiangalia video ile kwa makini unaona mtoto yule alikuwa kama anaongea na mtu ambaye alikuwa yuko pembeni yake, lakini cha ajabu alikuwa haonekani kwenye kamera wala kwa baba yake. Kijana yule baada ya kurekodi tukio hilo, na ndipo alipoamua kupost katika mtandao wa Facebook, akasema kwamba amefanikiwa kunasa jini ambalo alikuwa anaongea na mwanae. Lakini cha kushangaza, pamoja na hayo yote, kuna baadhi ya watu bado hawaamini kuwa uchawi upo. Randonautica ni application inayopatikana huko Play Store. Pindi unapoidownload application hiyo, ukifungua inakuonesha maeneo ya kuvutia. Lakini cha ajabu, watu wanasema kwamba pindi unapoidownload application hiyo, ukisema ufuate location za hayo maeneo, unakutana na maeneo ya kutisha. Na ndipo binti mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina Api Marie, siku hiyo aliamua kufuata location ambayo alikuta kwenye application hii, and then akakutana na mambo ya kutisha.
Why did we just go to this quantum point and this whole person is sky? Oh my God. I can't.
What if the person shows up in my rearview camera?
No, I can't. Why did we just go to this quantum point and this whole person is sky? Oh my God. I can't.
What if the person shows up in my rearview?
Mabinti wale walipofika eneo hilo ambalo walifuatilia kwenye location ile, cha ajabu walikuta eneo liko wazi, lakini cha kushangaza zaidi, mbele yao kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anawafuata, na cha ajabu hakuwa mtu mmoja bali walikuwa watu watatu. Mabinti wale walikuwa hawana njia nyingine ya kufanya zaidi ya kukimbia eneo hilo kwa sababu lilionekana sio eneo salama. Cha kukushauri usiende kudownload application hiyo kwa sababu wabongo tunawajua. Umeonywa.
Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Life of Luxury. Vijana hao siku moja walitumiwa email na binti moja ambaye anajulikana kwa jina la Lucy. Binti huyu alisema kwamba mama yake alipata mimba katika mazingira ya kutatanisha. Cha ajabu, mama yake ana umri wa miaka 78, ni kitu ambacho sio rahisi kutokea. Ndipo vijana wale wakaamua kwenda katika nyumba hiyo ambayo Lucy aliwaambia wafike, na vijana wale wakafika wakapokelewa. Cha ajabu, matukio ya ajabu yakaanza kuwatokea.
Oh no.
What?
She was just there.
She's gone? Well, where did she go?
I don't know. She's really unstable tonight.
Walipofika ndani, Lucy aliwapeleka mpaka mamake alipomwacha. Cha ajabu hawakumkuta eneo lile walipomtafuta, na ndipo mamake akajitokeza, kumbe alikuwa ameenda chooni. And then wakamchukua wakaanza kumhoji. Tazama kilichotokea.
This isn't natural. She's 78 years old. I don't know how this happened.
Have you tried asking her how she conceived this baby?
How could I ask her? She lost her mind years ago.
Bro, what is that?
Oh dear, it seems like my water broke.
Dude, my socks are getting wet. Lucy, I think your mom is going into labor. You need to help us get her set up.
Mama yake Lucy anajulikana kwa jina la Glory alianza kutokwa na maji sehemu zake za siri, na ndipo kijana mmoja akasema kwamba huenda miezi ya kujifungua imefika. Akamwambia Lucy afanye mpango wa mpeleke reba. Cha ajabu, Lucy akakimbia kwa sababu vitu anavyoviona sio vya kawaida.
Oh, yeah, I have something for her in my car.
Dude, where's she going? I think she's coming right back. Bro, she's gone. She's not coming back. Come on, we gotta go help Gloria. Her water broke. That means she's going into labor.
Vijana wale walipokuwa wanabishana kuwa tunafanyaje kwa sababu Lucy kaondoka, na ndipo mamake Lucy akaja akawaambia vijana wale kuwa wasiwe na shaka, waende kulala, yeye yupo salama, haikitokea tatizo lolote atakuja kuamsha. And then ilipofika usiku,
Dude, do you hear that? What's she doing?
vijana wale usiku wa manane walipoanza kusikia kelele za ajabu, na ndipo walipoamka wakaenda kufungua mlango waangalie ni nini kinachogonga. Cha ajabu, walipofungua wakamkuta mamake Lucy, akawaambia kuwa muda wa kujifungua umefika, hivyo anahitaji wampeleke reba akajifungue. And then this happened.
It's okay. How long is her water gonna break? It's okay. It's okay. Push!
Lucy baada ya kujifungua alijifungua kiumbe wa ajabu ambaye baada ya kutoka tu akakimbia kiumbe yule. Ndipo vijana wale wakaanza kukifuatilia kiumbe kile kinaelekea wapi, and then kiumbe walichokiona hawakuamini macho yao.
What's in there? It's gone.
Vijana wale hawakuamini kiumbe walichokiona, wakafunga mlango haraka. Walipofungua hawakuweza kukiona tena. Kumbe kiumbe kile kilikuwa kimeingia chooni, kimepata nguvu.
What is it? Let's go!
Vijana wale walikimbia haraka sana kuokoa maisha yao, na ndipo wakaingia katika chumba kimoja wakajifungia huko huko. Kiumbe kile kikamfata mama yake Lucy na kikamwingia kwa mara nyingine. And then this. Vijana wale walipoona ukimya umetawala, na ndipo wakaona wafungue mlango ili wakaangalia ni nini kinachoendelea, kwa sababu hawawezi kukaa ndani humo kwa muda wote. Cha ajabu, walipofungua mlango wakamkuta mama yake Lucy kashabadilika.
What are they doing? Let's go!
Vijana wale hawakuwa na njia nyingine zaidi ya kukimbia eneo hilo, kwa sababu vitu walivyokutana navyo vilikuwa sio vya kawaida. Hata kama ingekuwa ni wewe, ungebaki ukisubiri nini katika nyumba hiyo? Kwa bahati nzuri, vijana wote walitoka salama katika nyumba ile na hakuna mtu aliyedhurika hata mmoja. Unaweza kutembelea katika YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Life of Luxury. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndio mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Bye bye.